Nichukue fursa hii kwanza kabisa kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao wote mmekusanyika siku ya leo. Lakini pia niwashukuru sana wananchi wangu wa kata ya Chang'ombe kwa kujitokeza hapa katika shughuli fupi. Kipekee kabisa niwashukuru sana Clouds Media pamoja na uongozi wa chama cha mpira wa mkoa wa Dodoma na wilaya. Kama mnavyofahamu ndugu zangu waandishi wa habari, moja kati ya maeneo ambayo tumekuwa tukiapa kipaumbele sana katika jiji la Dodoma ni maendeleo ya michezo, na tumekuwa na mashindano mbalimbali ambayo tunaendesha hapa kila mwaka. Hivi sasa tuna ligi inaendelea pale Mtekelezo ya Ujirani Mwema, ambao pia ni sehemu ya ligi ambayo mimi ni mhusika, lakini tuliona twende mbali zaidi. Nimekuwa nikifanya ligi nyingi sana katika jimbo la Dodoma mjini, kata mbalimbali, lakini hivi sasa nimeona ni wakati wa kipekee sasa kuwa na ligi moja kubwa ambayo itajumuisha timu mbalimbali kutoka Dodoma kwa viwanja ambavyo vitachaguliwa, ili na sisi tuwe tuna mashindano haya makubwa ambayo mwisho wa siku itakuwa ni sehemu ya kuchochea kwanza kabisa sekta ya maendeleo ya michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan Dodoma jiji. Lakini pia itakuwa pia ni sehemu ya kukuza na kuendeleza vipaji katika eneo letu. Na tatu, mashindano haya yatakuwa ni sehemu ya ajira. Kwa tulikubaliana na wenzetu wa Clouds, yale mashindano ya Ndondo Cup ambayo yanaendelea Dar es Salaam, na sisi hapa Dodoma tuyafanye, na hii tutakwenda kuandika historia kwa mara ya kwanza katika historia ya michezo hapa nchini. Tutakwenda kushuhudia mashindano makubwa sana ambayo yanakuwa na uratibu mzuri chini ya ndugu zetu wa Clouds Media, na lengo letu ni kuhakikisha kwamba vijana wetu wa Dodoma wanapata fursa ya kucheza na kuonekana. Dodoma inafahamika kwa kutoa wachezaji wengi sana wazuri hapa nchini, lakini katikati hapa ilipotea. Tunataka tuirudishe hiyo. Tunataka turudishe vijana wa Dodoma wapate fursa ya kuonekana na michezo hii ikawa sehemu ya ajira kwao. Ndondo Cup pale Dar es Salaam imetoa wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi kuu. Na sisi hapa Dodoma tuna timu ya ligi kuu. Lakini pia tuna timu ambayo iko championship, timu ya Fountain Gate. Lakini tuna timu nyingi sana pia. Kwa tunatumai mkusanyiko huu wa mashindano ya Ndondo Cup itasaidia pia wale wenye timu mbalimbali kuweza kupata wachezaji wazuri ambao sisi tutakuwa tumewakusanya kwa wakati mmoja. Lakini pia tunategemea kuwatoa wachezaji wetu nje ya mipaka ya Dodoma wakacheze katika ligi daraja ya kwanza, ligi ya mabingwa daraja ya kwanza na ligi kuu ya hapa nchini Tanzania. Hayo ndio makusudio yetu makubwa. Na sisi mpango wetu mkubwa, ndugu yangu Mkazuzu, na kamwambie pia Shafi, sisi Dodoma huwa hatupendi kushindwa na huwa tunapenda mambo yetu kuwa makubwa sana. Si ajabu ile Ndondo Cup ya Dar es Salaam ikawa ya pili, hii itakuwa ya kwanza. Nasema si ajabu kwa sababu tukianza mwaka huu lakini tuna mipango endelevu. Mimi nimeshawashirikisha ndugu zetu wa kampuni ya Masita ya kule Uholanzi ambao nimewaomba pia na wenyewe wawe sehemu ya ufadhili wa mashindano haya. Kwa tunategemea kuifanya Dodoma mashindano yake yawe tofauti kidogo. Kwa mara ya kwanza tutaanza mwaka huu, lakini mwendelezo wake utakuwa mkubwa, na mimi natumai kwa sababu ligi kuu inakwenda ukingoni hivi sasa, sehemu pekee ya burudani kwa wananchi wa Dodoma itakuwa ni hapo katika Ndondo Cup, mashindano haya makubwa kabisa ambayo tunaamini kwamba mwisho wa siku yatakwenda kusaidia sana kuchochea michezo katika eneo letu la Dodoma. Lakini vile vile itakuwa sehemu pia ya kuwatangaza wachezaji wetu. Tumeona pale Dar es Salaam Idi Nado amecheza Ndondo, hivi sasa anacheza Azam. Lakini hata George Mpole pia alicheza pale Ndondo. Lakini sisi hapa tunao wachezaji ambao wengi sana hawajatoka katika mifumo yetu, wakazi wa Dodoma, lakini wanacheza timu kubwa, lakini hawajatokana katika mfumo rasmi kama huu. Wako akina Yasini ambaye anacheza Yanga, yuko Metacha anayecheza Polisi, na wako wengineo wengi. Lakini pia yuko Ulimwengu anayecheza TP Mazembe ambaye ametoka timu ya Area C hapa.
Sasa kwa hivi karibuni tumepoteza namna ya kuweza kuwaibua wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaamini kupitia mashindano haya tutaanza kutengeneza mfumo mzuri wa wachezaji wengi wa Dodoma kupata fursa ya kuweza kucheza kitaifa na kimataifa. La mwisho, nitoe rai kwa timu zote za Dodoma kuhakikisha tunachangamkia fursa hii kubwa ya michezo ambayo imekuja hapa kwetu. Imani yangu ni kwamba mtatoa ushirikiano kwa chama cha soka cha mkoa wa Dodoma ili tuaratibu mashindano hayo kwa uzuri na ufanisi mkubwa, na mwisho wa siku malengo yetu yaweze kutimia. Utaratibu wa mashindano yatakwendaje, chama cha soka mkoa wa Dodoma watautoa, lakini najua Dodoma ina timu nyingi sana, ukiacha hapa katikati, lakini na pia pembezoni kuna timu nyingi sana. Kwa hiyo utaweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha pia tunapata timu nyingi, badala ya kuwa na timu nyingi zinatoka sehemu moja, lakini pia ile jiografia ya jiji letu la Dodoma, timu nyingi pia zaidi ziweze kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano haya. Kwa ndugu zangu, ya kwangu mimi alikuwa ni hayo. Nirudie tena kusema kwamba tumenuia kuikuza sekta hii ya michezo hapa, na mimi niko tayari kuendelea kutoa ushirikiano ili mwisho wa siku michezo katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan jimbo la Dodoma mjini iendelee kukua kila siku.